Ngai hajakosa kitu kwangu. Alienda kwa maandamano, alienda kutafuta nini? Mtoto wangu mwadhani na sina mwingine. Woi warai birai. Ngai, mtoto wangu warai birai. Huyo alienda kwa maandamano kufanya nini mwadhani? Woi Ngai, Ruto amemaliza watu. Woi Ngai, woi Ngai, mtoto wangu ameisha Ngai, nampenda ni baba yangu. Woi Ngai, mwadhani Yesu, mtoto wangu Ngai. Woi Ngai, wacha nikamwambia kwaheri, wacha nimwambie kwaheri mimi. Woi Ngai, woi, woi mtoto wangu. Sasa mtoto wangu kweli sitamuona tena. Woi mtoto wangu hayuko. Woi Ngai, Ngai, na Ruto alikuja kumaliza watoto watu wana. Alichaguliwa na nani sasa? Mwana kicheza mtoto wangu hayuko. Ui Ngai.
Nimempata hapa. Mi nimemuona kwa TikTok ya simu ya mtu akiniuliza ama huyu ni mtoto wako. Ndio nikamwambia ai, huyu si yeye. Alikuwa amebebwa kwa motorbike akiwa anakaa hivi, anakaa ni kama anaongea. Juu alikuwa ni kama anaongea. Juu hata waliweka anaitwa Ken, alisema jina yake hiyo wakati. Ni kama walikuwa wanamleta na akakufa.
Ni yule mtoto walikuwa wamebebwa na nduthi watu wawili.
Huyo kona kajampa ya hii kala. Huyo alikuwa anaitwa Ken, Kennedy Onyango. Huyo mtoto anasoma hapa Rongai, Ongata Rongai Junior Secondary, ako grade 8. Huyo mtoto wangu ako na miaka 12. Kana mwili miaka ndio 12, mwili yake ni mdogo. Utamuona ako pale. Mtoto wangu alinisaidia asubuhi kuchota maji. Nilikuwa naosha vitu zangu za nyumba. Yeye kama kijana, mimi niko na yeye na wasichana. Nikasema wewe kazi yako hapa ni kuchota maji, maji ni kutoa huko mpaka hapa ni karibu. Kasaidiwa na mtoto wa jirani. Akakunywa uji na kuna mchele tulipika. Sasa nikasema wacha vile tumefanya kazi wapike lunch. Lunch ilikuwa saa 10 jioni. Wacha tukule hiyo lunch. Akasema mama, kabla mupike mimi naendea kitabu. Juu tuna share na mtoto asasoma. So mimi naendea ndio hata mimi nisome kufika Monday. Kama hakuna hiyo mambo ya kukataa shule juu ya maandamano, mimi nitaenda nikiwa nimesasoma. Nikamwambia enda, akatoka. Kutoka mimi sasa nimengoja mtoto wangu. Nimengoja mtoto wangu.
Saa hizo ni saa ngapi mama?
Saa hiyo ni saa 11, saa 12. Naona mtoto arudi. Alitoka kitu kama saa 10, though sikuangalia saa, weather ilikuwa mbaya, saa inakuwa tu jioni kabisa. Nikaona mtoto wangu arudi, mtoto wangu arudi. Watu ai, mtoto wote wako kwa plot, nikiangalia kwa kina fulani ako, kina fulani ako. Ai, na Ken ako wapi? Hayuko. Tangu aende kitabu hajarudi, Ken hajarudi. Nikatoka toka kutafuta kutafuta, nikapigiwa simu eti kuna mtoto amepatikana TikTok, sijui kama ni yeye. Nikasema wacha nirudi. Kurudi kwa plot, kapata majirani wako na hiyo TikTok. Kunionyesha, nikasema si yeye. Sikuona longi, niliona nguo, lakini niliona hapa kichwa. Sisake akasema mama ni yeye, nikasema pana, si mtoto wangu. Mtoto wangu ameendea kitabu na anarudi. Jua kwenda maandamano, anarudi. Afadhali mtoto wangu hakurudi. Nilikuja hapa nikaenda ukosi, madaktari wakaniambia enda uangalie kuna mtoto amepelekwa huko, waenda uangalie. Nifungulie drawer, nikaona mtoto wangu amelala ako na damu kila mahali. Sikumwangalia mimi yote, nikaona mtoto wangu, nikamgusa tumbo nikapata ako na njaa, mimi nikakimbia kwangu. Juu mtoto wangu amelala na ako na njaa. Mimi nikaenda kwangu. Afadhali serikali nione huruma. Mtoto wangu ako na miaka 12. Serikali mnionee huruma. Hata wewe nionee tu huruma. Hata wewe kama ingekuwa mtoto wako, hata kama ingekuwa mjukuu wako. Ako na bullet 8 hapa. Hapa imeyeyuka. Hana ngozi, hakuna kitu hapa. Nimeona leo saa hii ndio nimepata wamemlalisha.
Alikuwa mtoto wa ngapi?
Mtoto wa tatu.
Niko na watoto watano, yeye ni watatu, yeye ni kijana. Nikapata hapa hapa yote mpaka huku nyuma hakuna ngozi, imeenda kabisa. Serikali wanisaidie mtoto wangu apate haki yake. Hakuenda maandamano miaka hivi hivi 12, hajatosa hata ajui maandamano ni nini, hata Kiswahili ajui vizuri. Alitoka nyumbani last year, asienda nyumbani maandamano vizuri.
Hiyo ni aje wa Kenya. Nataka niache hii message hapa. I hope Generation Z 2027, mama mboga, watu wa nduthi, watu wa biashara ya chini. Nimeallow video zangu for the first time to be downloaded. I hope mtaweka hii kama memory. Nataka mkumbuke kuna watoto walikuwa wamebeba chupa, lakini polisi alikuwa amebeba risasi kwa serikali ya Samoei Ruto. Kuna watoto walikuwa wamebeba placards, lakini kuna polisi walikuwa wamebeba batons na tear gas. Kuna vijana waliokolea polisi wakamuosha macho after kumwagiwa maji ya pilipili na hizo chemical zao. Vijana ndio waliosha polisi macho. Kuna mapolisi walikuwa wanalia watoto wao, ndugu zao wamefyatuliwa kwa maandamano. Hawa vijana ndio walisaidia hao polisi kubeba hiyo mwili. Kuna polisi alipigwa risasi na mwenzake. Hao hao vijana ndio walisaidia kubeba hiyo mwili. Nataka ukumbuke in parliament kuna kijana alipigwa risasi na sniper. Sniper watoki privately, ni wa serikali. Hata kama Gen Z hamtaweza saa hii kudo something, 2027 bado miaka 3, bado mwaka 3 kihesabu. Huyo MP wako, huyo MCA wako, ukumbuke uchungu ya leo, watoto wadogo wa kupigwa marisasi Rongai. Kumbuke Githurai watu kuingia huko na kupigana marisasi. Kumbuke Tao ile damu yenye mmeshed. Anyone who will come back